Mtu mwingine, nampenda yeye. Mbona yeye mwenyewe ameenda kunianika huko?
Hebu kwanza niambie jina yake basi.
Ukwambie jina yake?
Yeah.
Okay, sawa basi sasa nikuambia anaitwa Derek.
Wa! Derek?
Eh, kwani si yako hapo?
Wa, mtu mwenye ako hapa hata haitwi Derek. Hey, Milka. Kumbe pia wewe uko na watu wengi hivyo ndio maana ulikuwa unalenga kusema jina ya mtu wako. Hello my people, this is Jackline Family. Don't forget to like, share, comment and subscribe to my YouTube channel. Ya venye mliwatch on my previous video, mliona venye kulienda, mapenzi ikakuwa venye ilikuwa. Yeah. So leo watu wamenisumbua sana wakitaka niwafanyie hiyo loyalty test. Na ni wengi sana sana sana. Venye mnaelewa ni msimu wa Valentine, msimu wa mapenzi, msimu wa wapendanao. So ndio maana naelewa kwa nini watu wananitafuta sana sana. So wacha tuingie tuone watu wanapendana ukweli ama ni jina Valentine tu ndio wanafuatilia. Wacha tuone ni mapenzi ya ukweli ama tu watu wanachezeana. Acha tuanze in order, juu watu ni wengi wamenitafuta, niwapigie simu. Nianze na mtu mwenye alinitafuta wa kwanza. Tujue mambo inaenda vipi, inaenda aje, ndio tuweze kujua kunaenda aje. Saidie simu, acha tuone wapenzi wako loyal ukweli ama ni Valentine ya picha tu. Kama mapenzi bado yako real. Nisaidie hilo simu nipige. Julie, nisaidie simu.
Shika mama.
Acha tuanze na mtu mwenye alinitafuta wa kwanza. You have to go in order. 1 4
Basma.
9 9.
Mom. Mommy. Mom. Mommy. Mom. Mommy. Mom.
Hello.
Yes.
Hope naongea na Milka.
Eh.
Unaendelea aje Milka?
Naendelea poa. Niambie.
Nimepewa namba yako na mtu wako.
Aha.
Ya kuna zawadi za Valentine nilikuwa napeana kwa macouples. Naelewa?
Eh, naelewa.
Ya, sasa ni amenipea namba yako nikupigie.
Aha.
Tufanye tu maswali kidogo kidogo ndio sasa tukifikia hapo ikikuwa venye itakuwa, kama kitaenda venye nataka kiende, uende na zawadi yangu.
Oh.
Ya.
Aha. Hebu niulize hizo maswali ndio naongoja. Si umeniambia ni maswali?
Ya.
Aha.
Nakuuliza hivi.
Eh.
Huyo mtu wako mmekaa naye kwa muda gani?
Like 3 years.
Unamwamini kweli? Milka.
Yes.
Nasema hivi.
Eh.
Niko na mtu wako hapa.
Aha.
Nilikuwa nataka tu niambie majina yake.
Mhm.
Sasa ndio uende na gift yangu kama itakuwa tu yenye umesema ndio yake.
Si umesema uko na yeye hapo, tumpe simu tuongee.
Siwezi kupea simu. Sasa nafanyanga hivi.
Eh.
Siwezi kuambia jina yake. Si unampenda, unamtrust?
Eh, namtrust lakini simpee tu simu tuongee.
Siwezi mpea simu, nilikuwa nataka umtaje jina yake.
Ndio muweze enda na hiyo gift yangu. Napeana kwa makao post na mpaka uniambie jina ndio nikue keen wenye napea gift yangu.
Ai. Ungempea tu simu, si yako tu hapo ananisikiza, mpe simu tuongee na yeye.
Hapana, siwezi mpea simu mpaka uniambie jina yake kwanza. Hata kama ni jina moja tu.
Kwa nini? Ah, we mpe tu simu.
Siwezi mpea simu. Pia yeye anataka kuamini ni ukweli uko na yeye peke yake ama uko na mwingine. Juu italingana tu na jina yenye utanipea.
Sasa mbona ameenda kunianika huko kwa mtandao? Sangeniambia kwanza before aende kunianika huko.
Alitaka kujua kama unampenda, kama ni yeye peke yake unampenda yani. Naelewa?
Mimi sinampenda, si nilimwambia nampenda kabisa, mbona ameenda kunianika?
Hiyo si kukuanika.
Ni kunianika cause sasa kama hiyo ni kumaanisha ni trust.
Ni ile tu alitaka kujua vizuri kwa undani unampenda yeye peke yake, juu kuna venye unaweza kuwa pia vijana wanakusumbua. Unaona, ukue pia na mwingine hivi hivi. Yeah. Alikuwa anataka useme jina yake.
Tumpe tu simu.
Siwezi mpea simu.
Mpe tu simu nisikie tu sauti basi.
Kwa nini unataka kusikia sauti? Kwani unamcheza?
Hapana, simcheze, lakini nataka tu kusikia tu sauti. Ni confirm kama ni yeye ama pia ananidanganya.
Hapana, lazima uniambie jina yake kwanza. Pia yeye anataka kuconfirm. Hivyo tu na insist kuconfirm. Pia yeye anataka kuconfirm hata yeye.
Guy, sasa mbona ameenda kunianika kwa kina nini hao watu wa loyal test? Sasa mpe tu simu tuongee na yeye.
Hapana, hata yeye amekataa. Anataka umtaje jina yake.
Ah. Hey, guys. Umesema tu nitaje tu jina yake.
Ya, hata kama ni moja tu.
Moja tu.
Ya.
Ndo niende ni gift gani unapeana kwanza ndo nimtaje jina yake?
Gift ya macouples zinakuanga magift mingi. Kuna maflower, kuna vitu mingi mingi. Hapa niko na vitu mingi. Wa Milka,
Yes?
umeamua sasa kuniambia venye mtu wako anaitwa?
Siwezi kuambia. Wewe tumpe tu simu kwanza tuongee na yeye.
Siwezi mpea simu mpaka uniambie jina yake kwanza.
Tungempea tu simu basi tuongee naye ndo nijue kama ni yeye ama
Siwezi nikampea simu. Unajua ni gift napeana kwa macouples. Sasa nikimpea simu itakuwa imeisha hivyo. Sasa nilikuwa nataka uniambie tu jina yake. Ndio sasa tukue through.
Na mbona hakuniambia before afanye hiyo kitu? Wanaume wanakuanga aje?
Alitaka kuamini kama unampenda ama uko na mtu mwingine. Labda huwezi jua.
Hapana, sasa niko na mtu mwingine nampenda yeye. Mbona yeye mwenyewe ameenda kunianika huko?
Hebu kwanza niambie jina yake basi.
Ukwambie jina yake?
Yeah.
Okay, sawa basi sasa nikuambia anaitwa Derek.
Wa Derek?
Eh, kwani si yeye hapo hapo?
Wa mtu mwenye ako hapa hata haitwi Derek. Hey, Milka. Kumbe pia wewe uko na watu wengi hivyo ndio maana ulikuwa unalenga kusema jina ya mtu wako.
Unaweza mpe simu tuongee?
Wa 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 wa. Hata ameshtuka hawezi ongea kwa simu saa hii.
Hai.
Wa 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 wa.
Ha.
Sasa mambo ya zawadi ya macouple sasa imeisha hivyo. But nitakucall next time.
Sawa basi.
Yeah. So guys, mmeona venye kumeenda. Hivyo ndio kumekuwa. Valentine ya siku hizi sijui imekuwa aje. Imekuwa tricky, imekuwa sijui aje, mapenzi iko venye inataka, yani hakuna trust, hakuna kuaminiana, watu wako hivi hivi. Comment hapo kwa comment section kama unataka kufanyiwa loyalty test. Don't forget to like, share and comment on my YouTube channel.